Sikiliza mwenyekiti wa taifa Chadema Freeman Aikaeli Mbowe wakati akitoa hotuba yake juu ya mambo mawili. Jambo la kwanza likiwa kutekwa kwa watu nchini, lakini jambo la pili likiwa kuhamishwa kwa kufutwa kwa baadhi ya vijiji katika taifa letu. Lakini nikizungumzia hili swala la kutekwa kwa watu, mimi nasema serikali ni baba. Serikali ikiwa kama baba, baba anapaswa kupelekewa matatizo yote ya watoto. Baba akisikia mtoto hana ada, anapaswa kuhangaika ili alipe ada, asovu tatizo la mtoto. Baba akisikia mtoto anaumwa, anapaswa kuhangaika mtoto apelekwe hospitali. Na baba akisikia mtoto kagombana na mwenzake au mtoto kapotea nyumbani, lazima baba ahakikishe kwamba anapambana kuhakikisha anamtafuta mtoto wake arejee. Sasa kelele hizi za kutekwa na watu, kupotea kwa watoto na kwa watu wazima zimekuwa nyingi. Serikali kama serikali inapaswa kutoka na majibu kwamba ninyi hao watoto wangu wanakwenda wapi? Nani anawachukua hao watoto wangu? Serikali ikileta majibu ya nani anachukua watoto wake, au ikiungana na raia hao watoto wengine kuwatafuta hao watoto wanaopotea, inaweza kuwa tija kwenye taifa. Lakini pia ndugu yangu mwandishi wa habari, kimsingi kabisa serikali kama serikali imepata ushauri mzuri kutoka kwa Mbowe. Mbowe sijui amewaza nini akaona iundwe tume ya majaji ya kimahakama, lakini sijasikia akitaja kwamba ile tume iwe huru. Tume ya majaji ya kimahakama, majaji ni wateule wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini pia mahakama tunajua ni muhimili unaojitegemea. Mimi ningesisitiza na kushauri liongezwe neno pale tume huru. Tume huru maana yake nini? Wachukuliwe hata mawakili kutoka TLS wachanganywe katika ile tume, lakini pia wachukuliwe baadhi ya raia wachanganywe katika ile tume wa maeneo husika ambayo yametajwa watu wametekwa, alafu majibu yatoke kwa pamoja. Hiyo italeta tija kwa taifa na wananchi wataendelea kuwa na imani kubwa na serikali yao ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambayo inaongozwa na mama yetu Samia Suluhu Hassan, ambayo tunajua ni mtu anapenda watu na ni mtu anatamani taifa liwe na amani, na alipoingia tu alisema nataka wananchi wote wawe na furaha. Asante sana.
Asante sana bwana, ni facts zinaendelea.